Kule 254 nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyata ameongeza muda wa curfew. Hiki ni kipindi ambacho ndugu zetu wa nchini Kenya wamekuwa wakikipitia tangu haya masuala ya corona yalivyotokea, ambapo wanakuwa na limit ya muda wa kurudi nyumbani. Yaani ikifika saa 4 kamili usiku, basi raia wote wanapaswa kuwa wamerudi makwao na hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kuwepo nje kuanzia muda huo wa saa 4 kamili usiku mpaka saa 10 alfajiri. Na kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 3 dakika 59 usiku, basi una ruksa ya kufanya mambo yako yoyote yale. Kwa maana ya kwamba huo ni muda ambao umeruhusiwa. Sasa Uhuru Kenyata ameongeza kipindi hiki cha curfew mpaka mwezi wa 3 tarehe 12 mwaka huu 2021. Of course hili limekuwa ni pigo tena kwa wasanii na wadau ambao wamekuwa wakitegemea kiwanda cha burudani kujipatia kipato, kwa sababu unafahamu matukio mengi ya kiburudani yanafanyika majira ya usiku, especially shows za maklab na sehemu nyingine nyingi sana. Ni kuanzia muda wa saa 5 usiku, kwa sababu ndio muda ambao klabu zinachangamka mpaka saa 11 alfajiri. So huu ni muda ambao umepigwa marufuku, kwa maana ya kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa wale ambao wanategemea kupata kipato chao kupitia haya masuala ya kiburudani, hiki kinakuwa ni kipindi kigumu tena kwao, au vipi? And of course utafahamu wasanii wengi wa nchini Kenya wameshalalamika sana mwaka jana wakimwomba rais awalegezee kidogo, at least waweze kufanya shows ili kujipatia kipato. Sasa Bahati naye leo ameamua kupaza sauti baada ya muda huu kuongezwa tena mpaka mwezi wa 3, ambapo ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha alizopiga na Mheshimiwa Rais wa nchini Kenya Uhuru Kenyata, alafu akaandika, Dear Mr. President, Happy New Year. This is 2021. No PR, no stunts, no kikis. Just to let you know that these musicians are someone's husbands, wives, dads and moms. Yes, we have people who fully depend on us and we have employees too. Akimaanisha kwamba mpendwa rais, heri ya mwaka mpya. Hii ni 2021. Hakuna masuala ya kiki wala masuala ya drama. Ninachotaka ufahamu ni kwamba hawa wanamuziki ni waume za watu, wake za watu, baba na mama za watu. Ndiyo, tuna watu ambao wanatutegemea kwa kila kitu na tuna watu ambao tumewaajiri pia. Your Excellency, I don't know if your cabinet there is anyone who cares about the creative industry. Kwa maana ya kwamba mheshimiwa, sidhani kama kwenye jopo lako kuna mtu yoyote ambaye anajali kuhusiana na masuala ya kiwanda cha burudani, the DJs, event organizers or anything concerning the entertainment industry. Kwa maana ya kwamba ma DJ, waandaa matukio kwa maana ya shows au chochote kile ambacho kinahusiana na kiwanda cha burudani. But if you keep locking down the economy and limiting events that we fully depend on, thus simply killing our careers. Kwa maana ya kwamba lakini kama utaendelea kufungia ama kuzuia haya matukio ambayo tumekuwa tukiyategemea kwa kiasi kikubwa, hii ni kama unaua career zetu. We kids just like yours and it's our cry you reason with us as a father. Kwa maana ya kwamba sisi ni watoto kama wakwako na kilio chetu unapaswa kukisikiliza kama baba. Hata ile milioni 100 hatukuipata, but we still pushing. We are making hits that are not paying back. Kwa maana ya kwamba tunatengeneza ngoma kali ambazo hazitupi chochote kile. Dear Mr. President, remember and consider the creative and the entertainment industry. God bless you. God bless Kenya. Kimaanisha kwamba mpendwa rais, kikumbuke pia ama ukizingatie pia kiwanda cha burudani na ubunifu. Mungu akubariki na Mungu aibariki Kenya. Na baada ya kuandika hivyo, of course comments zimekuwepo hapa kwa baadhi ya watu wakimsapoti kwa hiki ambacho Bahati amekiandika. Unafahamu Bahati sio mtu wa kwanza kuzungumza kuhusiana na swala hili. Walishazungumza wasanii wengi kama kina Khaligraph Jones mwaka jana huko na wengineo wengi sana, kipindi ambapo curfew ilikuwa inaendelea pia. Kwa hiyo huu ni kama mwendelezo, na Bahati ameandika hivi kwa sababu tayari wameongezewa muda mwingine. Curfew ilikuwa inaenda kuisha, lakini rais wa nchini Kenya ameongeza tena mpaka mwezi wa 3 tarehe 12. Kwa hivyo ni kipindi kigumu sana kwa watu ambao wamekuwa wakitegemea kujipatia kipato kupitia matukio kama shows. Ukifahamu tena masuala ya klabu, klabu nyingi zinachangamka muda wa usiku sana. Kwa hivyo inakuwa ni issue kwa sababu muda huo hauruhusiwi kufanya chochote kile zaidi ya kukaa nyumbani na familia yako. Anyway, tuwape pole sana ndugu zetu wa nchini Kenya. Na leo nitapenda uniambie kama wewe upo nchini Kenya na unaifuatilia SNS, hili umelipokeaje? Kwa maana ya kwamba kuongezwa kwa muda huu wa curfew imekuathiri kiasi gani wewe binafsi?
Ama unazungumzaje pia kwa hiki ambacho amekiandika Bahati hapa? Na vile vile tuseme tu wana SNS kote kule duniani, tunaamini sio Kenya tu, kuna nchi zingine nyingi sana ambao mnapitia kipindi kigumu kutokana na hili janga la corona. At least tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu hapa Tanzania kidogo mambo yanaendelea kama kawaida. So tuwaombee ndugu zetu waweze kukaa sawa na maisha yarejee kwenye hali ya kawaida, kusiwepo na masuala haya ya curfew na corona iondoke. Mwaka huu 2021 ukawa ni mwaka mwingine amazing kabisa, sio kama ambavyo ilivyokuwa 2020, au sio? Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.